Maonesho ya tatu ya uwekezaji, viwanda na biashara yamehitimika hapa katika eneo hili la Kibaha maili moja. Tumeshuhudia Naibu Waziri wa Viwanda, Uwekezaji na Biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe akiyafunga maadhimisho haya hapa katika kiwanja hiki. Naibu Waziri amewataka wawekezaji kujitokeza kwa wingi kuja kuwekeza nchini Tanzania, lakini kubwa kabisa ni hapa katika mkoa huu wa Pwani ambao ndio mkoa mama wenye viwanda vingi kuliko mikoa mingine hapa nchini Tanzania.
Narudia tena kuambia wawekezaji kutoka mataifa yote duniani wanapofikiria kuwekeza katika Afrika, katika Afrika Mashariki, Tanzania ndio sehemu sahihi na salama ya uwekezaji. Lakini pia wakiwa Tanzania, moja ya sehemu sahihi ya uwekezaji ni mkoa wa Pwani. Sisi ni wakarimu, tunaamini mtarudi tena katika kuwekeza, lakini pia kufurahia hali njema ya usalama na utalii katika nchi ya Tanzania, kwa sababu mazingira haya salama yanatupa usalama wa kuendelea kufanya kazi bila bughudha.
Wawekezaji hawa aidha wanaokuja kuwekeza au ambao wanaingia katika uwekezaji katika mkoa wetu, ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais kuvutia wawekezaji na kuweka mazingira bora kabisa ya uwekezaji katika nchi yetu na hususan katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri.
Awali tulipata fursa pia kuzungumza na baadhi ya wawekezaji waliojitokeza katika maonesho haya ambao na wao walikuwa na haya ya kuzungumza.
妈妈萨米亚总统规划的皇家旅游计划，我们公司的合作伙伴给他提供他们这些宾馆，给他们当地的宾馆提供他们更多的业务和生意，为坦桑尼亚国家的旅游做贡献。
Anasema hivi, anaunga mkono mradi wa Royal Tour ambao umeanzishwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa wao China wameunga mkono na una mwitikio mkubwa sana. Kuna sehemu kubwa sana ya China ambayo imesikia mradi huu na wako wengi sana wa China wanajipanga kwa ajili ya kuvisit Tanzania makundi kwa makundi. Kwa hiyo hiyo fursa ambapo atakapokuwa ameshazalisha magari mengi zaidi, kutakuwa kuna fursa kubwa sana kusogeza karibu kabisa utalii wa ndani.
这主要就是说，它里面有各种各样的生活设施，有洗澡间、卫生间，还有它的娱乐系统，有各种各样的生活设施，包括有厨房，我们可以在室外进行这个吃饭，一边旅游，一边生活，一边休闲，就给大家带来了一种新的旅游体验，崭新的一种旅游体验，是吧？
Haya magari ya sasa hivi ni comfortable kwa kuishi na kutembea. Kwa mfano naomba niwaoneshe kama unavyoona hapa, Oshenge Tamenkansha. Kama mnavyoona hapa, hii gari iko imejitosheleza ikiwa ndani. Humu ndani kuna toilets, kuna yani ina support life. Yani humu ndani unaweza kuweka jiko, unaweza kuweka kila kitu katika huu mfumo huu ambao wameutengeneza. Ni magari ambayo ni comfortable kwa kusafiri na kuishi pia. Ndio hiyo tofauti katika mradi wao. Wana uwezo wa kuzalisha 300 ambao magari kama moja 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 300 kwa mwaka mmoja.
Kuna wananchi wale ambao wanakuwa wamefika maeneo haya wanapata elimu, na kuna wale ambao wanakuwa wako tayari wanataka kusajiliwa au kurasimisha majina yao ya biashara au makampuni yao hapa hapa. Kwa hiyo inabidi tuwafanyie huduma za usaidizi za kuhakikisha kwamba wanarasimisha biashara zao na wanaondoka na vyeti vyao hapa hapa.
Katika siku hiyo tumeandaa kitu cha tofauti kidogo ambacho tutakuwa tumewaalika watu ambao walikuwako enzi za Mwalimu. Kwa hiyo kila mmoja ataeleza kwa namna yake jinsi ambavyo alimfahamu Mwalimu katika enzi za utawala wake, na pia tumeandaa pia vitu ambavyo Mwalimu alivitumia kipindi hicho alichokuwepo. Kwa hiyo watu wataweza kujifunza kwa urahisi zaidi, yani ile physically kwa kusikia, Lakini pia kwa kuona baadhi ya vitu ambavyo Mwalimu alivitumia katika enzi zake.
Sambamba na kutoa elimu, pia tunapata watalii. Kupata watalii kwetu kunasaidia kuongeza kipato cha taifa. Lakini eneo lile pia ni muhimu sana sana kwa kufanyiwa tafiti mbalimbali, na wakiolojisti wengi wamefanya tafiti pale kwa ajili ya kugundua mambo mbalimbali yaliyopo, na bado utafiti unaendelea. Na pale pia tuna msikiti wa karne ya 15. Ule msikiti ulijengwa lakini haukumalizika kwa sababu ya ujio wa Wareno.
Nikiripoti kutoka hapa Kibaha maili moja mkoani Pwani, naitwa Ahmad Nandonde, EATV.